Something strange.
Nimemwona
I saw
malaika
an angel
wa giza.
of darkness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namuona malaika
I am seeing an angel,
ambaye ameasi au ameanguka,
a fallen angel, not the angel of the Lord,
sio malaika wa Mungu, akipigana na hii huduma.
fighting this ministry.
Namtaka, wait. Namtaka huyo malaika.
I want that angel.
You want to see and believe?
Unataka kuona na uamini?
Si ndio? Nataka kuamini, si ndio?
Sawa.
Maana Waswahili wanaweza wakaambia wasiamini.
You want to believe? Kabisa.
Namtaka yule malaika sasa hivi.
I want that angel now.
Njoo hapa.
Come here.
Eh? Wewe hivi ulidhani nisingekuona au vipi?
You thought maybe I could see you.
Hem, tuanze hapo labda. Maana ni dharau kwangu.
Because this is a shame to me.
Yaani wewe kuishi mimi nisingekuona, unanishushia heshima yangu.
You feeling that I won't see you. You are disrespecting me.
Eh? Eh? Unataka nini?
What do you want?
Unataka nini?
What do you want?
Tunataka aibu
Aibu kwenye nini?
You want shame.
iwapate kwenye hii madhabahu.
I saw an angel.
Nimeona malaika.
When I stood on that altar, saa ile wakati apostle anasema babangu, nilivyopanda kwenye hii madhabahu,
When I got on this altar,
and I looked huko mbele,
angalia in front this way.
I saw an angel rising.
Nikamwona malaika akiinuka.
Akapita kama kivuli.
And the angel passed like a shadow
Akasimama. Akasimama.
and stood
Alafu akanitazama.
and looked.
Akawa anasubiria kama nimemuona.
And they were waiting to see if I saw them.
The angel was waiting kama nimemuona.
And he was, alikuwa anasubiria if I saw him.
Na mimi nikajifanya sijamuona.
And I pretended as if I never saw him.
So muda wote nilikuwa amesimama anasubiria kama macho yangu yatagongana naye.
So all the time the angel was waiting if my eyes will collide with his eyes.
And mimi nikawa siangalii kule.
And I was not looking on that side.
Ili nijue nimwaminishe mimi sijamuona.
So that I may make the angel believe that I've not seen him.
Vitoto vidogo vidogo vya kuzimu vinasumbua.
Little, little boys from hell disturbing.
I pray power comes to you.
Ninaomba nguvu ije juu yako.
Wewe unataka apostle, this one. Huyu hahusiani na huyu mwanamke this.
This has nothing to do with this woman.
Huyu nimetaka tu, nilitaka tufanye mwishoni.
I wanted us to do at the end.
Yeah, ila unajua Waswahili ungesema kuna malaika, mtu angefanya kwa jina la Yesu Kristo. Msikilizeni sasa malaika wenu.
Listen now to this angel.
Ili when the man of God says pray, you pray.
Ili mtu wa Mungu akisema omba naomba.
Si ndio?
Okay?
Unataka aibu, unataka aibu ifanyaje?
So what do you want shame to do
Fanya haraka.
Aibu iwapate kwenye madhabahu.
Aha. Iwapate kwenye hii madhabahu.
Kwa sababu huyu kirere namba 1.
on this altar?
Nataka nielewe kwa nini unapigana na hili kanisa hili hapa.
Why do you fight against this church?
That one is a fallen angel huyu. Huyu sio pepo wenu, sio mkuu wa anga huyu. Huyu ni malaika aliyoasi. Kwa mpe heshima yake kidogo.
This is a fallen angel. So respect this one.
Aha. Usimuona amesimama.
You see, instead,
Amba, we can do this thing.
tunaweza kufanya hii kitu.
Unataka aibu, kwa nini unataka aibu kwenye hii madhabahu?
Why do you want shame?
Kwa nini unapigana na apostle, mtu wa Mungu?
Why do you fight with the apostle, the man of God?
Sababu
Anakuharibia nini?
What does he destroy?
mafundisho yake
Aha, manini? Yanafanyaje?
His teaching. What do they do?
yanawapa kiburi.
Yanawapa watu wake kiburi. Mwambie, mgeuke jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie jirani, alipo Bwana watoto wake wana kiburi.
Neighbor, where the Lord is, their people are pride.
Kwa nini usiwe na kiburi?
Why shouldn't you have pride?
Wakati Mungu yuko upande wako.
Why the Lord is in your side?
Tumsikilize kidogo.
Let's listen to this one.
Rose, I'm coming.
Rose inakuja.
Put a mic. Hey, you. Kwa hiyo mafundisho ya apostle yanafanyaje?
So apostles' teachings, what do they do?
Yanawapa kiburi watu wake.
Aha.
Na wao wanafuata njia zake. Specialist huyu mwanamke.
Sana sana huyu mwanamke. So sasa wewe kazi yako ni nini kama malaika wa kuzimu?
Especially. So you, what do you do as an angel from hell?
Eh? Unaharibu nini kwenye kanisa hili?
What do you destroy in this church?
Kwanza tunatawanya waumini.
Mnawatawanya waumini.
You scatter congregants.
Wewe endelea kutawanyika tawanyika, sikiliza maroho yaliyokuingia.
Listen to the spirits that entered you.
You know, mimi ni babu yako, right?
You know me, I'm your grandfather.
Eh? So huyu atakwambia mtoto wangu, me I will not tell you that.
Mr. Kwambia mama,
Mimi nakwambia ukweli, una pepo wewe.
you have a demon you
Limekuvaa. Ukadhani una akili nyingi eti mimi namjua, najua Mungu amenifunulia, umefunuliwa na mashetani.
possessing. Demons revealed to you.
Msikilize anapokuambia, anakuambiaje?
Listen to what they say.
Mafundisho yake yanafanya watu wake wanakuwa bold in the Holy Ghost.
His teaching. Wanakuwa jasiri katika roho.
Ule ujasiri unawakera.
The boldness irritates them.
Imagine you are in a ministry, you don't need prayers, only a teaching.
Pata picha, upo katika huduma, hauhitaji maombi, fundisho tu.
Ama mwangalie jirani yako, mwambie mafundisho tu
Only a teaching.
ni yanapindua kuzimu. Only a teaching. No, akati makanisa mengine maombi, mifungo, kukimbilia mafuta, unakanyaga na kuruka sarakasi.
Where other churches prayers, fastings.
This one is just a man of God anakuambia fungua Biblia yako.
Mtu wa Mungu anasema, akwambia open your Bible.
The devil does not want.
Shetani ataki.
Do you understand the power in this place?
Unajua nguvu iliyoko mahali hapa.
Yani asa imagine hiyo ni nini neno? Akianza kuomba mtu wa Mungu nini kinatokea?
That it.
Umeshanielewa sijui?
You don't understand me, is it?
Mimi nisiwezi kufurahia kwamba nipo kwenye huduma ambayo mtu wa Mungu anaweza kaongea neno masaa mawili na hakuna chochote kinachotokea.
I am not excited. I'm in a ministry where the man of God speaks for 2 hours and nothing happens.
But hapo unaambiwa neno tu kabla ya maombi wala kukuwekea mkono, just a word.
Before prayer or laying of hands, just a word.
It is enough kumfanya Lucifer aamke.
Inatosha to make Lucifer arise.
I pray for this church.
Ninaombea kanisa.
Wewe hata kama upokee, mimi nakuombea.
Even if you don't receive me, I'm praying for you.
I'm praying for you.
Ninakuombea.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unatawanyisha nini?
What do you scatter?
Waumini, kwa nini unatawanyisha waumini?
Why do you scatter congregants?
Wakiwa wengi
Wakiwa wengi
mambo yataharibika zaidi.
mambo yatazidi kuharibika. Kwa bora mnawapunguza wawe wachache.
Na kitu cha kushangaza, hawavunjiki moyo.
Aha. Hawafanyaji? So now ambaye ameondoka ukutana naye mwambie pole.
So the one that left, when you meet them, tell them, sorry for you.
Hawavunjiki moyo.
They don't give up.
Okay. So
Hawavunjiki moyo kwa sababu huyu tumempiga sana. Lakini
na huyu naye ni mmoja wa waumini ambao mmejaribu kumtawanyisha.
sana
Lakini bado yupo.
But they're still here.
Mbishi.
tumemtumia mume wake sana. Mume wake sana.
So wewe unajaribu vipi
So you, how do you try?
kuzuia ongezeko kwenye ile kanisa?
Hatutaki. Usikii?
Kwa nini?
Why?
Mbona maswali mengi? Hatutaki. Hatutaki.
So uchumi wa kanisa mmeufanyaje?
So what have you done to the finances of the church?
Tumefanya
Okay. Okay. Ni Arusha na Moshi au ni Arusha tu?
So is it Arusha in Moshi or only Arusha?
Arusha.
So wewe ndo mlinzi,
So you're the guardian now.
Mimi kubwa.
ndo mkubwa.
You're the biggest of all.
Na wewe nani amekupa, yani ilikuwaje mpaka ukafufuka zako ukaja hapa?
So what happened? You came from nowhere and you became here.
Kwanza leo amemuua mlinzi wetu.
Amemua mlinzi.
Mlinzi wetu.
Okay.
Muulizeni mwenyewe ameua mlinzi.
Okay.
Kwanza mmoja tumemweka akasema, huyu lazima afe. Tukamchomoa. Tukamchomoa. Tukaleta mwingine. Tukamleta jaji wetu, lakini jaji kafa.
Judge kafa. Huh? Okay. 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 Aya, sawa. Kanisa la Moshi na Arusha, naomba msimame.
Church of Moshi and Arusha, I want you to stand.
If you're here, lift up.
Kama uko hapa.
Hii ni vita yenu.
This is your battle.
Naomba tupigane wote.
Let us fight together.
Dakika moja, sema Apostle, get a mic.
Chukua mic ya boss.
Naomba mtu wa Mungu akuongoze kwenye maombi. Hiyo tutadeal nayo, don't worry. Naomba tuseme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.